Changamoto ilikuwa ni wachezaji wa Dodoma Jiji wengi kujilaza. Mi nadhani Dodoma Jiji na Kagera Sugar sidhani kama walikuwa wanapenda kujilaza hawa. Pengine ile level of fitness yao ukilinganisha na Yanga iko juu zaidi kuliko hizi timu mbili. Kwa hiyo wao ni kama kuna nyakati wanaona kwamba hawana uwezo wa kukimbizana hivi na wananchi kwa dakika zote. Kwa hiyo mbadala ni upi sasa?
Unatandika godoro na lala.
Yani njia rahisi ni kulala ili kupata sekunde kadhaa za kupumzika ili urudi tena uendelee pale ambako wenzako wameweka ile energy ili muweze kwenda sawa zaidi. Sawa, ukiachana na kwa maana ya uchambuzi wa kiufundi mchezo tuliuchambua kwenye Sports Unlimited. Jana kuna tukio pia lilitokea la Clement Mzize ambaye alikwenda kwenye idara ya goalkeeping ya Dodoma Jiji Football Club, sawa, na akaenda kutoa taulo lile la goalkeeper Mohamed wa Dodoma Jiji Football Club na kulitupa, kwamba tafsiri yake ni kama anaamini kuna kama ishara ya imani za kishirikina hivi. Dakika mbili baadaye Yanga anafanikiwa kupata bao katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji Football Club.
Aisee, hatari sana. Soka letu lina waganga ndani.
Dakika mbili baadaye
Yaani soka letu lina mchezaji mganga.
Ehe, he, he, he.
Tuendelee bana. Dakika mbili baadaye.
Yanga wakafanikiwa kwenda kupata bao.
Hatari sana.
Nimekuwa najiuliza pia kwamba ingekwaje kama angefanyiwa Djigui Diarra na wachezaji wa Dodoma Jiji Football Club. Tuanzie hapo.
Ingekuwa shughuli. Kwanza yani kwanza nalitoaje?
Ingekuwa vice versa.
Yaani kwanza naenda kulitoa ili iweje? Ingekuwa story.
Na ingekuwa story kubwa.
Yaani ingekuwa story kubwa sana.
Alafu Dodoma Jiji wapata ushindi.
Yaani hata tu kulitoa kwanza ingekuwa shughuli. Nadhani unaonaga game tu za Simba na Yanga wakikutana wao kwa wao. Mtu akisogea anataka kutoa kitu chochote kile na kwa ugomvi mkubwa sana. Na
Sasa hili tunalitafsiri vipi? Hauoni kama hili ni kama udhalilishaji pia hivi? Kwa sababu goalkeeper Mohamed wa Dodoma Jiji alikuwa na performance nzuri sana kwenye mchezo. Na si kwa bahati mbaya, kwa sababu yani kama Yanga wao walipaswa kufunga, manake walipaswa kushambulia zaidi ya vile ambavyo wao walikuwa wakishambulia. Lakini kitendo cha kuamini tu masuala ya imani za kishirikina, si ndio? Maana yake inaashiria kwamba inawezekana wewe pia ni kwa namna moja ama nyingine ni mshiriki katika eneo hili. Kwa nini uamini kwamba humu ndani humu hakuna dirisha? Vipi, uliwahi kuingia na kuna geti? Hujawahi kuingia? Itabidi utueleze vizuri.
Hilo ndo soka letu la Tanzania. Soka letu la Tanzania of course, mambo kama haya yapo na yanatokea, na adhabu pia huwa zinatoka, mambo ya kishirikina yani yapo tu kwenye mpira wa Tanzania na pengine yataendelea kuwepo. Na ndio maana pia hata kwenye adhabu na kanuni pia yamewekwa mule ndani kwamba bana, timu ikifanya hivi na hivi adhabu yake hii hapa.
Mark position.
Adhabu yake hii hapa. Kwa hiyo kwangu mimi ukitazama jinsi ambavyo scenario ilivyo, huenda pia tukamuuliza ama akaulizwa, kwa maana mchezaji sasa Clement mwenyewe Mzize, yani ilikuwaje mpaka akajua kwamba ile taulo lilikuwa lina shida? Lile taulo lilikuwa lina shida katika mlengo mmoja ama mwingine. Kwa hiyo kwangu naweza kusema ni swala mtambuka ambalo linapaswa zaidi kufuatiliwa. Kufuatiliwa katika kujihakikishia kwamba ni kweli bana taulo la golikipa wa Dodoma Jiji lilikuwa lina vitu vitu, na kama lilikuwa na vitu vitu, kwa nini naeleka vitu vitu? Lakini cha kwanza zaidi ni kumtafuta mlengo ambaye alienda kutoa ile taulo, Komanda Clement, kutuambia kwamba alijuaje juaje kama lina hivyo vitu
Na hizo dawa zimewekwa muda gani, si ndio?
muda gani, kwa sababu yani
Wakati tumemwona goalkeeper wakati anasimama pale na kamera zile za Azam Media zilionyesha, si ndio? Na je, mbona hawakwenda kuzitoa kipindi cha kwanza?
zilionyesha kabisa.
Kwa nini waje wazitoe, aje azitoe kipindi cha pili?
Mimi nadhani soka letu lina shida.
Au waliweka wao wenyewe tu, alafu mwisho wa siku
Mimi nadhani soka letu lina shida.
Au alikuwa anataka kumtoa kipa mchezoni.
Soka letu lina shida. Yaani watu wanaamini
na mwamuzi Omari, mwamuzi anaangalia, yani taulo la goalkeeper linakwenda kutolewa linatupwa na mchezaji, mwamuzi anaangalia.
Na hajachukua chochote kile.
Hajachukua hatua zozote.
Kimsingi, ndio maana nasema soka letu ni la ajabu kuwahi kutokea pengine duniani. Kwa sababu mtu anaamini kwamba kama kitu kimeshindikana basi kutakuwa kuna namna. Yaani anaamini kabisa, kwa nini hatufungi? Hamna, hapo kutakuwa kuna namna. Tazama game nyingi sana za Afrika. Kuna mchezaji aidha ataingia mle ndani aanze kugusagusa zile nyavu, azipige pige mara afanye nini.
Mikwala mingi.
Yote tu mwisho wa siku akifunga bao utasikia umeona? Bila kufanya hivyo tusingeshinda. Wewe nani alikwambia? Kwa shida ya kwanza kabla ya kumzungumzia Mzize ni kwamba watu wanaamini ama timu nyingi zinaamini, hasa hizi timu kubwa, kwamba usipofunga bao maana yake kuna namna inazuia yale magoli. Ile kuna game hapo imepita, Darwin Núñez aligongesha miamba mara hizo
Malan
mpaka akaingia kwenye kile kitabu kwamba amekuwa ni mchezaji wa kwanza toka dunia ianzishwe kugongesha miamba mara 4 kwenye mchezo huo.
moja.
Yaani kapiga imegonga, kapiga huku imegonga, kapiga huku. Mbona yeye hakwenda kutoa taulo la kipa? Nadhani kwa kwenye game na Chelsea kama sikosei. Lakini alicheza kwa sababu anaamini ni football. Lakini sisi asilimia kubwa tunaamini hivyo. Na bahati mbaya huwe ikitokea hivyo afu bao lipatikane utasikia kumbe dau ilikuwa kwa kipa. Wewe ulijuaje kama pale kuna dau? Nadhani ile faini ni huwa ni milioni ngapi?
Ndio shida hiyo.
Viashiria vya uchawi.
Milioni 3 Milioni 10.
Milioni 10
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Na kufungiwa michezo mitatu. Yaani viashiria vyovyote, manake kuna adhabu ya timu pamoja na mchezaji. Unakumbuka Gadiel Michael aliwahi kufungiwa michezo mitatu na akatozwa faini ilikuwa ni milioni 1 kwa kumbukumbu zangu nakumbuka hivi.
Ya kitu kama hicho.
Yaani inakuwaje unachukua taulo la goalkeeper, sawa, kwenda kulitupa, kwamba hii nchi yani timu zenye haki ya kushinda ni hizi timu kubwa tu yani. Hizi zingine zikishinda yani zikifanikiwa wao kudefense manake zimetumia uchawi au zimetumia ushirikina.
Ndio shida ilipo.
Vilabu hivi vikubwa vinaamini kwamba always wenyewe ni the best, kwamba wana haki ya kupata matokeo. Na hichi ndio kitu ambacho kwangu mimi naweza kusema hivyo, kwa maana inapotokea bana game imekuwa tough, mazingira kama haya pia huwa yanahusishwa sana. Kwangu mimi naweza kusema pia huenda alikuwa ni maelekezo ambayo mchezaji labda aliyapata labda pale kipindi ambacho watu wameenda break, kwamba bana hii ikiendelea kuwa ngumu, wewe kwa sababu utakuwa katika eneo lako mbele mbele, angalia namna gani ambavyo utafanya harakati hizi na hizi na hizi na hizi. Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu wewe huwezi ukakurupuka tu, kwa maana mtu kama Clement akajua kwamba hapa kuna mazingira. Ndio maana wao tunamzungumziaga mtu watatu kwenye club.
Yaani Yanga hawakuamini kama Mohamed amefanya kazi nzuri sana, amekuwa michumo mingi, amekuwa na kazi nzuri sana kazini.
Of course.
Yaani mchezaji professional, mchezaji ambaye anazingatia weledi, unaenda kufua goli, si ndio? Kama tunacheza chandimu yani, maana mambo yanafanyika kwenye chandimu huko.
Na ndio maana nakwambiaje
Kabisa.
Does this true?
haya.
Yani unataka kuniaminisha kwamba wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanajua vizuri sana haya mambo, si ndio?
Ni muumini.
Na nakuona nakwambiaje
Hizi ni dalili za unprofessional, dalili sio nzuri hizi za weledi kwenye mpira wa miguu.
sio nzuri, yani sio nzuri kabisa. Na hii haijafanyika tu hivi hivi. Kama itakuwa imepita katika mlengo huo mambo ya kishirikina, huenda hapa ndipo ambapo tunamtafutaga ule mtu wa tatu sasa kwenye club, ambaye anakuta labda mtaalamu alitoa maelekezo kwenye mapumziko bale bana, hii game ilivyo, mimi naona kabisa nyie mkopo mnapaswa mfunge magoli mengi sana, lakini kuna vitu fulani na fulani, ikifika muda fulani wewe fanya hivi na hivi. Ndio maana nikasema pale mwanzo kuna haki pia ya kukaa chini na kumuuliza sasa Clement Mzize alijuaje kwamba taulo lile lina mangamngamu? Labda taulo ndio lina mashaka pale, linatia kiza. Kila akipiga bana gwede na gonga besela.
Na hili goli mwanzoni lilitumiwa pia na Yanga. Yanga si walikuwepo first half kule.
Ndio hivyo walitumia
Maana yake alijua waliweka kitu pale.
Au Yanga wenyewe ndio waliweka wakajisahau.
Ndio maana hata wakati anakitoa wachezaji wa Dodoma Jiji hawakuelewa yani nini kinaendelea, na wakawa kama na wachezaji wa Dodoma Jiji ni kama wakawa wamepigwa na butwa hivi.
Inawezekana. Inawezekana wenyewe waliweka wakajisahau. Mbona wanakosa kosa sana?
Kwa sababu kama kingua kitu cha Dodoma Jiji hata kipa asingekubali Mzize ufufuke.
Inawezekana Yanga wenyewe waliweka wakajisahau.
Yani Mzize afukue alafu kukitoa lazima fujo zingetokea pale.
Alafu na wachezaji hawakuonesha hata kumind yani.
Mchezaji gani?
Dodoma.
Au labda kwa kipa kale anahamia upande wa pili akakisahau.
Kumaini.
Inawezekana alijisahau. Sasa kama Mzize akakumbuka, ala.
Akasema wewe.
Nadhani bodi ya ligi masuala kama haya yanapaswa kupigwa marufuku tena kwa vitendo. Na huu muda mwingine unaweza ukaita upuuzi kwenye mpira wa miguu. Ndio unaturudisha nyuma siku zote yani. Kwa sababu unapowaza mambo ya kishirikina shirikina tu wachezaji kupambana ndani ya kiwanja, ndio hivyo, mtu akikosa kamba sehemu anajua kishirikina. Umetoka kuzungumza kuhusiana na issue ya Nunes hapa. Yaani mpira haudanganyi, wewe wajibike ipasavyo, mwisho wa siku matokeo utayapata tu yani. Na hiki ndio sababu kubwa pia hata hizi baadhi ya timu zetu zinapokwenda kwenye mambo ya kimataifa watu wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu kule hakuna mambo ya upendeleo ambao kama yanapatikana huko kwenye makosa ya kibinadamu kwa waamuzi.
Hicho ndo kitu ambacho kipo. Yaani kuna watu ambao wanaamini kwamba kwenye mpira hakuna haja ya mambo mengi zaidi ya kuwekeza. Sometimes sisi tunategemea zaidi yale maajabu kwamba mara itokee pap, tumeamka Tanzania tumefuzu kucheza kombe la dunia. Haiwezi katokea hiyo pap, tutapiga tu story hapa.
Maajabu. Tapiga mark time.
Ya, lakini ukitazama kuna wengine ambao wanaamini kwenye kuwekeza. Vijana watawekwa, vijana wataandaliwa, watafanya hiki na hiki kile, mwisho wa siku wanafanikiwa. Lakini sisi tunaamini zaidi kwenye maajabu. Na hii ndo ambao tunazungumza kwa maana kwenye issue ya professional inapo fail. Sasa mchezaji imagine anatoka benchi, anafikiria tu kwamba pale golini kutakuwa kuna dawa. Sasa hapo kuna mchezaji kweli?
Hapo kuna mganga kienyeji hapo.
Yaani mchezaji yuko benchi anafikiria tu pale kwenye goli kutakuwa kuna dawa ndio maana hatufungi. Yaani yeye baadaye afikirie kwamba itakuwa wenzetu wanakosa kwa sababu hiyo.
Watu wana vipawa.
Yaani mpaka hapo unaona kabisa mchezaji ana focus vitu vingine tofauti na vile ambavyo pengine alipaswa kufocus. Kwa hiyo mimi naamini hii ni changamoto kubwa, lakini hamna namna, tuendelee tu kuamini
Nakwambiaje, watu wana vipawa, watu wana uwezo.
kwa kweli kwamba mchezaji lipo nje linawaza pale kutakuwa kuna dawa. Na hii shida inajengeka kuanzia huku chini.
Ndio hivyo sasa.
Kuanzia huku Chandimu huku bado vitoto kipiga, mmekojolea goli si ndio? Najua mtayari hapa hatuwezi tukafunga.
Ile mechi ya juzi hapa ulipewa maelezo?
Nilisahau.
Alipewa maelezo ndugu yangu mechi ya juzi hapa.
Sawa, mambo ya imani za kishirikina ni kufungiwa michezo mitatu pamoja na fine ya shilingi milioni 1 kwa mujibu wa update zile kanuni ambazo zimejitokeza. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatufuatilia taarifa kufikia hivyo, kwa kama bodi ya ligi wakijiridhisha kwa bwana Clement Mzize, ambalo jambo naamini haliwezi kutokea, si ndio? Yeah, haliwezi kutokea ili Yanga ashinde yeye afu aje afungiwe Mzize. Yeah, sidhani kama inaweza kuwa ina urahisi kiasi hicho. Basi itakuja kutolewa majibu.